Au nijirushe mnidake? Mtaniacha kama mpumbavu? Mbona wasanii waga mnawadaka, yaani nijirushe wa. Jamani, kabla tujafika mbali naomba tusalimiane. Uliweswe. Au ukiwa kiume unaitikia weswe, ukiwa kike unaitikia uliwe, na jioni haitofika. Bwana, mimi hapa nimeona viongozi, ulisema kuna balozi. Yuko wapi? Ah, heshima kwako mkuu. Mimi mwenyewe ilikuwa ndoto yangu zamani. Nikaamua kuamka kama mpumbavu. Mimi nisingeweza kufika huko. Mimi shuleni nilikuwa mjinga, ndio wale watu walikuwa wanaandika akumbukwe. Sijatumia peni na panaandikika chooni. Maandishi ya njano, akumbukwe. Aza boy, nilitafuta sifa. Saizi nipo huku natafuta sifa zingine. Bwana, mwaka unaisha. Kama mambo yako hayakwenda vizuri, mimi nina kijiwe. Ni mganga. Tusifichane, sio wote mnategemea kanisani. Mimi ni mganga. Kwa njooneni kwangu niwapigie indaba ya mtini wena ya madiba. Wajukuu njooni niwatibu matatizo yenu. Kuna kasumba jamani inaendelea saa hizi. Nasikia eti comedians ndio wanaongoza kuwa na wanawake wazuri. Sio mimi. Wananikataa kama mpumbavu. Kila napotongoza hadi nafikia nimekosea wapi? Na mimi kukosa wanawake sijaanzia leo, toka zamani. Kwenye kombolela walikuwa wanitaki. Naenda kuwatafuta wenzangu wako wapi? Hawaonekani. Mimi hadi najificha mapema. Niko hapa. Wamejificha. Kuna muda wanaenda kubutua mpira wanaukosa wananipiga mimi. Sasa mpumbavu anakaeje hapa? Unashangaa unamwangalia dada yako humuoni. Anajificha muda wote, akija ana majani hapa. Sasa wao wanajificha wapi? Kwenye kombolela tu nimewakosa. Hivi mnajua mimi hadi mchezo wa baba na mama nilikosa mwanamke. Yaani tena watoto wenzangu ndo wananitenga, eti ananiambia eti hujakuwa. Ukikua utafaidi. Jamani wote ni watoto, nataka nikuweje? Kipindi fulani hivi nilibahatisha nikacheza hizo baba na mama. Nikasema hapa nipambane niwe hata baba wa kambo. Hawataki. Nakaziwa. Eti nafasi iliyobakia, ni moja, lazima ucheze. Eti uwe mama. Nikasema wao nikuwachekea wananioa. Unajua vilijiteteaje vile vijinga? Eti utakuwa mama mjane. Hautaguswa na yeyote. Mnacheka mimi kuwa mjane? Na sasa nilikuwa nimenona nona mtoto ujue nimenenepa uji wa kutosha. Nikasema wapumbavu watanifanya mama kweli. Bwana nilikuwa nachangamka pale nini, nikasema au mama sitaki. Wakasema ah, wewe unakuwa mama mjane, alafu kuna watoto zako. Mwanzo nikasema ngoja nikubali. Nikasema kwa mstari hivi amekuwa kuwa anasema mama, huyu mtoto nimempata lini? Tukajifiche. Nikasema mpumbavu huyu. Nikimchekea ananifanyia ujinga kama mpumbavu. Wakasema wewe kama hutaki kucheza kama mama, nafasi iliyobakia wewe inabidi ucheze kama jogoo. Nikasema hapo wameisha. Eti kuna libaba pale hadi linanifokea, alikuwa anaitwa Moses, sipendi. Eti niwe jogoo. Jamani, nilichokifanya niliwakomoa. Nilikuwa nawika. Wakitaka kugusana nawika. Wakigeukiana nimewika. Nikasikia libaba linafanya kule kikao. Huyu jogoo kesho tumchinje. Nikasema wao pumbavu nikiwachekea kweli wananichinja. Madem mimi jamani sijawahi kuwapata, sijui nyewe mnawapateje. Na kama muamini hadi hapa nitaondoka, mpo wengi wanawake. Nitaondoka hapa. Kama mtake mni prove wrong. Nitume hapo namba, nitume hapo simu kama mpumbavu muandike namba zenu. Eh? Nini? Nini?
Wanaongea jao. Nitume na simu. Ah, Legula ndo ananipenda. Ah, bwana we. VIP wanalinda brand eti vinakaa hivi tu. Ampende nani? Legula ndo wanangu huko. Kwanza VIP wengi wanaume, kwa safi nitakuja Legula. Nikitoka hapo napitia namba kama mpumbavu. Mimi wanawake ni makosa mpaka olevo jamani. Unajua olevo walikuwa wanapenda watu wenye vipaji kudansi. Sasa mimi kudansi huwa najua ila kichwani. Nikiinuka sehemu ya kuchezesha mikono nachezesha miguu. Kwa kwenye vipaji nilikosekana, mpira ndo kama unaona miguu. Hii sio miguu ya mpira. Matege ya mpira yanakuwa yako hivi. Mimi ya kwangu ameamua kataane, yaende hivi. Kwa nikakosa mademo. Wengine wanaowapenda ni viongozi, ila nilibahatikaga olevo. Isa na wibia siri. Ili hata msirekodi. Walijichanganya wakanipa ukilanja. Bwana, kisichoriziki akiliki. Hata jioni haikufika eti nimetumbuliwa. Ilikuwa kile kipindi cha Mheshimiwa Jakaya eti anasema kwamba eti inabidi ujivue gamba. Eti kisa, eti kosa eti mimi ni mbadhirifu wa mali za umma. Mali za umma zenyewe eti kujichotea vimaharage. Na walinisingizia sikuchota. Okay, nilichota. Ila sikuchota sana. Ah, mchotaji mwenzangu sasa. Wewe, hii jelo inasaidia nini? Ila asante, umetisha kama mpumbavu kutoka Lego Mwaluka watu wengi. Bwana, eti wakanitoa eti ubadhirifu wa mali za umma kuiba eti vimaharage kidogo tu. Sasa hapo nishamwahidi binti wa watu, nimwambia jioni nisikuone kwenye chakula. Bills on me. Bills zenyewe ni nini? Nikamwibia wali staff. Sasa nimeshatumbuliwa. Hivi mnadhani mimi natania? Mimi hata nikienda kwa wale wadada, dada poa. Wanasema kweli tunafanya hiyo biashara ila wewe hatukuuzii. Sina bahati na hao wanawake, sijui niliwafanyia nini. Nishakubahatika mwanamke mmoja hivi wa Kichaga. Nyewe Wachaga wanatafuta hela, nyewe Wachaga mpo? Wachaga mpo? Ah, sema kuna BASATA ningewatukana. I say Wachaga ni hatari. Nikutana nao kabinti kamoja hivi nikasema leo ilikuwa disco hiyo. Ananiambia ili ucheze na mimi naomba bia tatu. Nikasema bia tatu kitu gani? Kwa mtu wa Mpimbwe Pharmacy. Family lie. Acha nirudishe kwa jamii. Nikamwambia waiter, mzungushie bia tatu kama alivyo. Bwana, kale katoto kakichaga sitokasahau. Nani yule? Mweupe alikuwa Meli na hisi Meli. Siwezi kuleta mwanamke anaitwa Meli. Kale kama mwanamke eti baada ya kukopa bia tatu eti kakanibadilikia. Nasema, oh dada vipi? Mtu wa bia tatu hapa. Fanya tucheze mpaka asubuhi. Kaka nigeuka. We kaka, bia tatu tu nataka ucheze na mimi. Kreti je? Jamani, tulikubaliana vizuri. Niliwahi kupata kabinti kamoja hivi kenyewe ndo katafutaji balaa. Nikaenda bana, nilibahatisha sasa hii nayo jamani tushushe sauti. Mimi nasema tusirekodi, nyewe mnarekodi kama wapumbavu. Nipata huko kabinti sawa. Mtu wa mic. Sauti hapa pandisha wewe. Nasema hao hapa. Safi. Nipata huko kabinti. Mimi sina bahati ya wanawake. Sawa. Au kabinti. Wako wamevaa hivi. Sijui samani lakini mheshimiwa vikamba kamba. Hapo si nimeongea kwa adabu. Nina heshima kidogo mimi mtu mzima mwenzio. Hapa nasoma 40 kupanda juu. Wako wamevaa vikamba kamba. Nakuja kuviangalia hivi eti nataka kupapalika vipi, maliza kabisa. Hapa kwa vikamba kamba wengine wameweka maneno mazuri ya kusababisha mtu aendelee na shughuli fulani ya kishenzi. Kenyewe kameandika maandishi ambayo yanasababisha uache hiyo shughuli ya kishenzi. Hapa kameandika lipa namba.
Kujua wewe mdogo wake Chadi wewe usiseme kurudishie. Mpumbavu $1. Yaani kuna tofauti na aliyetoa 2000. Huyu kama mpumbavu. Dogo njoo. Bwana, ili na leti lisapota limevaa uliweswe kabisa. Safi. Mpeni maji. Alikamwe huko hapa. Bwana, huyu bwana ana tabia nzuri sana. Alikamwe jina hilo hapa Alikamwe. Hivi kama kwa kia nini? Pamoja na ndio ilikuwa mwendo wetu wa Yanga. Mwendo wetu wa Yanga. Unajua jina ndo mtu anasemaga watu wa nyumbani, jina ndo mtu. Sasa wazazi wa nyumbani kwetu wao wanaita watu majina ili liendane na yeye. Katoto akakaita maneno kakazaliwa kabubu. Vitu vikapalangana. Kuna kadada walikaitaga Mariamu akasema labda katamrithi nani Mariamu wa Yesu. Kuda dadeki kai katoto kaliwa prove wrong. Darasa la 6 mimba. Na bora leka kapa mimba tungekuwa tumjui, tunamjua. Kwamba Roho Mtakatifu tunamjua ni mpumbavu tena na jina la kishenzi Yuda. Mariamu amepigwa mimba na Yuda. Mtaani kwetu kuna yani wanaita majina katoto kwa watu wakakaita sema ni mheshimiwa. Ni kweli. Mpimbwe huko kuna katoto alikaita kwa nia njema, alikaita